أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما هدانا، والحمد لله على ما رزقنا من بهيمة الأنعام. الحمد لله رب العالمين، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العلي العظيم. Wa kullu amin wa antum bi alfi khair. Ndugu zangu, nawapeni pongezi kwa kufikiwa na siku kama hii ya leo, siku tukufu adhimu, siku aloiteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwetu ni Idi. Mungu ameijalia siku hii lilmuslimina idan, kwa Waislamu kuwa ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe. Tunaishi katika siku tukufu kama hizi, tunaishi katika mazingira ya kuenzi matukio ya kihistoria, matukio yalomuhusu nabii wetu, baba yetu, baba wa mitume na manabii, Nabii Ibrahimu alayhi salam, lakini vile vile na mwanaye Ismail. Vitendo walivyovifanya katika historia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevienzi, amevifanya kuwa ni vitendo vitakavyodumishwa na wanadamu ila yaumil qiyama. Matendo ya Ismail na baba yake Ibrahim. Kwa hivyo tunaishi katika historia hiyo. Si tu kwamba Ibrahim na Ismail walipandisha kuta za Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, pindi Ibrahim na Ismail waliponyanyua misingi ya nyumba. Sio tu kwamba wao ndio walonyanyua misingi ya Al-Kaaba, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenzi vitendo vyote vya hija, ikiwemo kuchinja, ikiwemo sala. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni yale makamu ya Ibrahim ni mahali pa kuswali. Kwa hivyo amevienzi vitendo vya wawili hawa, na ndivyo alivyokuwa Mwenyezi Mungu kwamba kitendo chochote chema, jambo lolote zuri utakalolifanya katika maisha haya likaleta athari kwenye jamii, Mungu atalienzi, atalibakiza. Anaweza kulibakiza katika levo ya familia, kwa sababu uliitendea familia wema, wema ambao haukuoza, ukaendelea kubaki katika familia ile. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kuwa ni Ibrahimu katika eneo lake. Atakuwa ni Ibrahimu pale atakapofanya kitendo kizito kitakachoathiri familia yake, jamii yake, nchi yake, taifa lake. Kitendo kile kikabaki, kikaenziwa. Atakuwa amechukua moja katika sunna za Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Qur'ani, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ardi. Yale mambo ambayo hayana maana Mwenyezi Mungu anayafanya ni kama povu, yanatoweka, hayabaki, hayana athar. Lakini mambo yanayonufaisha watu Mwenyezi Mungu huyabakiza yakaendelea kuwepo. Kwa hivyo Ibrahimu na Ismail vitendo vyao vimebakizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu anasema katika aya tulizozisoma, falamma balagha ma'ahu sa'ya, pindi Ismaili alipofikia umri makamo ya kuwa sasa anaweza kutoka kwenda na kurudi pamoja na Ibrahim, yani anaweza kutoka na baba yake. Sasa amefikia umri, sasa anaweza kutoka na baba yake, wakaenda wakarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ibrahimu alimuelekea mwanaye akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi ninaona usingizini katika ndoto kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, tizama sasa na wewe unaonaje, angalia unasemaje. Ismaili alayhi salamu akamwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, if'al ma tu'mar, fanya unaloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi insha Allah ni katika wenye kusubiri. Hapa kuna mafunzo mengi sana, hasa katika malezi. Ndugu zangu, mtihani mkubwa tuliokuwa nao leo hii duniani ni malezi. Malezi wa vijana wetu, watoto wetu. Lakini kama tunavyosema kila mara na kwamba watu wazima sasa hivi tunaharibikia utu uzimani kutokana na mazingira yalivyokuwa. Sasa huyu Ibrahim kamlea mwanaye vizuri sana, ikafikia wakati ambapo sasa ni wa kutoka naye, na hivi ndivyo alivyotufundisha Imamu Ali kwamba miaka 7 ya kwanza ya mtoto ucheze naye, uwe kama yeye. Unaweza kucheza michezo ya mtoto kwa sababu tu unataka kumfurahisha mwanao. Kisha kuna 7 ya pili, kisha kuna 7 ya tatu, kuanzia miaka 14 mpaka 21 ni wakati wa kutoka na mwanao. Kwa lugha nyingine, ni wakati wa kuwa rafiki ya mtoto wako, kwa sababu malezi yanahitajia urafiki, haihitaji uaskari, kuamrisha, kukataza. Sehemu kubwa ya malezi inaathiriwa na urafiki. Kwa hivyo ni kipindi cha urafiki baina ya mzazi na mtoto. Kutoka naye, una shughuli zako, mkokote mwende naye, mshike mkono, nani huyo mwanangu huyu, lakini aone unachokifanya. Lakini si kumkokota tu mkaondoka naye, zungumza naye katika levo yake, ile levo yake, yale mambo ya kawaida pale, ubaba uweke pembeni. Unaweza ukawa wewe huna hamu ya mambo ya mpira, lakini muulize, vipi, nani na nani wanacheza leo, vipi kuhusu mchezaji fulani. Rejea katika levo yake, zungumza naye kuhusu movie gani imetoka mpya, sijui mchezaji gani kauzwa bei gani, lakini ahisi kwamba sasa pale kilichokwepo sio baba na mtoto, ni marafiki. Hili lina maana sana katika malezi, katika fani ya kulea ni jambo la muhimu sana. Toka naye hata kama huna haja naye, hana la kukusaidia njiani, lakini toka naye. Ndio falamma balagha ma'ahu as-sa'ya. Tunaamini sisi kama Waislamu kwamba tunawajibika kuleta mchango mkubwa katika malezi ya watoto wetu, lakini pia la kwanza kabisa, kabla ya jitihada zako wewe mzazi, muombe Mungu akusaidie, kwa sababu malezi yanahitajia mkono wa Mungu. Na ukitizama hizi aya tulizozisoma mwanzoni kabisa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Ibrahimu kumpata Ismail ilikuwa ni dua, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu mlezi, nipe kijana mtoto mwema miongoni mwa watu wema. Mungu anasema fabasharnahu bighulamin halimin, tukambashiria kijana mpole. Kwa hivyo Ismaili ni matokeo ya dua ya nani? Ya baba yake Ibrahim. Sisi tunatakiwa mbali na kulea, lakini kwanza tukabidhi malezi kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe watoto wema. Tumuombe Mwenyezi Mungu si wakati tu mtoto mama yake ni mjamzito, hapana. Kabla hujampata, mama akiwa mjamzito, mtoto akishakuwa amezaliwa, dua hii habli minas salihina iwe ni dua yetu sisi kuomba kwamba Mungu awafanye wanao ni wema. Tena Qur'ani inatufunza sio watoto tu unaowazaa, la Tuombe hata wajukuu na vizazi wawe ni wema. Ndio Qur'ani inasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Pindi Ibrahimu aliponyanyua misingi ya jengo nyumba, na Ismail wakisaidiana na mwanaye wanafanya kazi hiyo pamoja, wakiwa pamoja, kisha wakaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, ewe Mola wetu mlezi, taqabbal kwetu amali hii, hakika wewe ni msikivu, ni mwenye ilmu. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina. Ewe Mola wetu mlezi, na utufanye sisi wawili ni wenye kujisalimisha kwako, lakini wa min dhurriyatina, na vizazi vyetu sisi wawili uvifanye kuwa ni ummatan muslimatan laka ni umma utakaojisalimisha kwako. Kwa hivyo mja Muislamu hatakiwi aombe tu kupata wana watoto wa kwake ambao ni wema, lakini anatakiwa aombe wajukuu wake, vitukuu vyake na dhuria yake yote iwe ni watu wema, tena wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini haitoshi tu kuomba, afanye na jitihada, atoke na mtoto amfunze. Tizama leo hii mtoto anaambiwa ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, ewe mwanangu, mimi nimeona, naona katika ndoto kuwa ninakuchinja. Kisha mtoto anaulizwa fandhur madha tara, we angalia unaonaje na wewe unadhani kwamba Ismaili angesemaje? Angesema hizo ni ndoto tu za adghathu ahlamin, ndoto zilizoparaganyika hazina maana, Acha mambo yako mzee. Mtoto ambaye unaweza ukamuita leo hii anakusikia, anachelewa kuitikia. Ndio sisi kimuita kwanza anachelewa kuitikia, na huyu dingi anataka nini na huyu. Akisikia mara ya pili fulani ndio anasema naam, lakini ile ya kwanza kwanza kaguna, amenong'ona chini, mzee naye msumbufu bwana, naam, unasemaje msanii? Kisha anakwenda anaitika. Lakini huyu mtoto anasema ya abati, ewe baba yangu mpendwa, if'al ma tu'mar, fanya unayoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Huyu mtoto aliyeweka shingo yake tayari achinjwe hakuwa mtoto wa kawaida, lakini huyu baba mwenye adabu ambaye hajamchinja bila kumwambia, kana kwamba anaomba ruksa kwake. Ndugu zangu, walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Malezi yanahitaji utambue kwamba mwanadamu ana heshima hata kama ni mwanao. Na kuwa mwanadamu ana heshima sio kwamba Mungu anatutaka tumheshimu tu, la, ile sifa ya heshima mwanadamu iko ndani kwake, anaibeba kiasi kwamba kumkemea, kumtukana, kumdharau mtoto unavunja sifa ambayo iko ndani, ameumbiwa ya heshima. Kwa hivyo utachelewa katika malezi. Kuna wakati mtoto anahitajia urafiki, ndugu zangu, hahitaji ukali, anahitajia ile walaqad karramna bani adama, aione kwamba mzee wangu ananipa heshima kama mwanadamu. Baada ya pale ni rahisi sana katika kumlea. Lakini nukta ya muhimu sana hapa tumalizie, kama ambavyo Ibrahimu alayhi salam ametoka na mwanaye akiwa kijana mchanga mdogo, balagha ma'ahu sa'ya, amefikia umri sasa wa kutoka naye, wanakwenda huku na kule, ni sehemu ya malezi, wanazungumza mambo ya kawaida, mambo ya levo moja. Fikia mahala ukaona mzazi sasa anamwambia mwanae vipi mambo, kisha mwanae anamwambia poa, ujue hiyo ni level nzuri, kwamba anashuka anakwenda katika levo yake. Wanazungumza lugha ya pamoja, wanaelewana. Vipi mzee, mnaitana mzee, mnataniana, lakini ni mwanao. Nakumbuka katika visa alivyokuwa akisimulia mtoto wa Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi, anasema mimi baba yangu nilikuwa namuita ya batal, shujaa, ya batal, yani tunaitana namna hiyo, yani kuna utani baina ya baba na Na mtoto, maanake kuna urafiki. Sasa ndugu zangu, ukifikia mahala ukawa ni mtu mzima, una wajukuu, na pengine Mungu kakupa umri ukawa na vitukuu, unaitwa kwamba umestaafu, uko nyumbani kwako, wakati ule ndio utajua muhimu wa mtoto kukaa na mzazi kuzungumza. Hawa watoto ambao si marafiki zetu, tutahitajia urafiki wao tukishakuwa watu wazima. Hatuna wa kututembelea, hatuna wa kukaa naye, hatuna mtu ambaye tunaweza kubadilishana naye mawazo. Wakati ule ndio unahitajia mtoto mkae naye, msimuliane, muhadithiane, lakini na yeye yuko busy na mambo yake. Sisi makosa yetu tunadhani kwamba mzazi inatosha umpelekee hela ya sukari tu, zile pesa za sukari ukishampa umemaliza. Ukifika pale unamwambia mzee, bwana mimi kuna kikao, jamaa amenipigia simu. Yule mzee akikuona anaanza mazungumzo, maneno mengi, kwa sababu anaona faraja mtu wa kuzungumza naye. We uko mbio umpe pesa umwage, kwa sababu huna muda, yani hamna level ya pamoja ya kuzungumza. Na yeye akifikiria rafiki zake wote waishakufa, hana mtu wa kuzungumza naye. Ndio utaona tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu wazima waliostaafu wengi wanapatwa na depression, wanashikwa na msongo wa mawazo, wanapatwa na sonona, kwa sababu anakaa na hisabu kuta, hata kama ni tasbihi mpaka anachoka. TV haionei raha, tasbihi anachoka, akilala mara analalamika mgongo, anahitajia mtu wa kupeana habari, kuzungumza, wakacheka. We huna muda. Sasa ili tusichelewe, tuanze urafiki sasa hivi na watoto, ili urafiki huo uendelee mpaka tukifikia mahala ni watu wazima, mtoto anatamani aje kupiga domo na mzee. La, kama hakuna urafiki huo, ukifikia kuwa mtu mzima ndio unautafuta, hautoupata. Rafiki yake atakuwa ni mkewe, ni watu wa rika lake. Ndugu zangu, mambo haya yanakuja, na yasipokuja maana yake utaondoka kabla hajafika. Kwa hivyo ni vizuri tujiandae kujenga urafiki hata kama mtoto ni mdogo, ili urafiki huu kuwe mpaka tutakapofikia umri mkubwa. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala
Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, khutba ya Idi ni sehemu katika swala ya Idi, na ndiyo maana kwamba hamtakiwi mtawanyike baada ya kumaliza sala, kwamba lazima usikilize khutba, kwa sababu tuna rakaa mbili za salati ya Idi, na baada ya rakaa mbili kuna khutba. Kwa hiyo ni sehemu inachukua sehemu ya rakaa mbili nyingine, na ndio maana tunaswali rakaa mbili tu. Sasa katika mambo muhimu sana katika khutba za Idi na khutba za Aljuma ni yale malengo makuu ya kuumbwa kwa mwanadamu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lazima tutumie fursa hii kumsogelea zaidi Mungu. Na Mungu amezungumza katika hadithi al-Qudsi kwamba kila unapomsogelea kwa kutembea, yeye anakwenda anakusogelea kwa kwenda matiti, yani anakimbia, anafanya sa'i, anakwenda kwa kasi zaidi. Ukimsogelea kwa shibri, yeye anakwenda kwa kasi zaidi kukusogelea. Kwa hivyo kila ambapo unamsogelea Mungu, yeye anakusogelea kwa hatua nyingi zaidi. Idi hii ni idi ya kujitolea, tadhhiya, idi ya kuchinja. Na lazima tufahamu kwamba mahala pa kumchinja mwanao, kumpoteza, Mungu anakubadilishia uchinje kichinjo. Ndio Ismaili ilikuwa achinjwe, sio? Badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia kichinjo chema kizuri ambacho kila baba na kila mzazi leo hii anatakiwa afanye, kwamba ni sehemu katika sunna kwa sisi ambao hatuko katika hija. Lakini maana yake ni kujitolea. Unajitolea kwa ajili ya malezi ya kijamii. Kuna watu hawana uwezo, lakini hata kama wana uwezo, kuna kujenga mahusiano ya kijamii, kwamba wewe usichinje mbuzi ukamla mwenyewe mbuzi mzima. Tizama jirani. Ndugu zangu, vitabu vya sheria vimesema. Kwa hivyo kama una sadaka ya mbuzi wewe unataka kuchinja leo hii, ikiwa ni wewe umenunua au umepewa, basi hakikisha humli wewe mwenyewe mbuzi mzima. Sio siku ya kujaza friji manyama, ni siku ya kugawanya na kugaia watu nyama. Sio lile friza lako pale uhakikishe utakula wiki nzima kwa sababu una mbuzi mmoja, wawili, watatu. Hapana, ile falsafa ya kuchinja utakuwa hujaipata. Nadhani tumeelewana ndugu zangu. Hakikisha kwamba jirani yako hata kama si Muislamu, mpe sehemu ya nyama, sadaka ile, mgeie. Sawa, kula na wewe na wanao, lakini wagaie na wale. Kuna mwingine hana uwezo wa kuchinja, kinachotakiwa kuchinjwa ni al-an'am. Uchinje ngamia, chinja ng'ombe, chinja kondoo au chinja mbuzi. Hii kwa ijmai ya Waislamu, ila wachache sana waliotaja zaidi ya hapo, kama waliotaja kwamba unaweza ukachinja mathalan ng'ombe pori hao ni wachache, au wanyama pori, lakini al-an'amu ni hao. Sasa kama huna uwezo wa kuchinja, lakini umeweza kununua hata nyama, ukapika pilau, ukapika biriani, basi mchotee kidogo hata jirani. Si muhimu awe ni Muislamu au si Muislamu. Jirani ana haki za ujirani hata kama si Muislamu. Kwa hiyo chukua bakuli, chombo chochote, kapu, mtume mtoto apeleke chakula jirani, hata kama jirani wanacho, kwa sababu hili linajenga mapenzi. Haya ni mambo ya kufanywa siku kama hii ya leo. Asiyekuwa sisi aone faida ya kuwa na siku ya Idi. Majirani wapate, wasambazie vyombo wale, kisha inajenga ujirani mwema. Uislamu huku kwetu ndugu zangu haukujengwa kwa asilimia kubwa kwa watu kupanda kwenye mimbari kama hivi nilivyokuwa mimi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, Mtume alikuwa vile. Uislamu huku kwetu haujaenea kwa mawaidha. Hili lazima tulielewe. Katika maeneo yetu na ukanda wa pwani wote ule, Uislamu haukuenea kwa sababu watu walipanda mimbari sana, kwa sababu waliandika vitabu sana, kwa sababu walisomesha sana. Hapana. Tukisoma historia ya kuenea kwa Uislamu, Uislamu humu makwetu umeenea kutokana na mahusiano mazuri ya kijamii. Yale ndiyo yaliyosababisha Uislamu uenee. Moja katika visa vya moja katika masharifu katika nchi ya Kenya, aliondoka akaenda katika mji, kijiji. Alipofika pale anawauliza wenyeji, nyie hapa hakuna Waislamu? Wenyeji wachache Waislamu. Mwenyeji anamwambia sharifu yule, wapo lakini wachache, wengine wote si Waislamu. Akamuuliza, hamwasilimishi? Akasema hawataki wala hatujafanya kazi hiyo. Akamwambia, basi mimi nadhani nyie ndo hamjawafikishia Uislamu. Mimi nakuomba mimi nipe mtaji tu nifungue duka. Yule bwana mfanyabiashara akamsaidia yule sharifu, akampa mtaji, akafungua biashara yake. Ikawa kila akiuza kilo ya sukari anampa mtu zawadi na kibiriti. Akimuuzia mtu huyu mwingine majani ya chai, akimuuzia sijui nini unga wa sembe, anampa na majani ya chai. Ikawa kazi yake ni hiyo, mpaka yule aliyompatia duka lile anamwambia, Sharifu, vipi, biashara gani unafanya? Anamwambia, huu ndio Uislamu, ndivyo tulivyofundishwa. Mpaka ikawa kila mmoja anakuja kununua kwa Sharifu. Mwishowe wakimuuliza mvipi, anamwambia dini yetu ndivyo inavyotuamrisha. Dini yenu ikoje? Akaanza kuwafundisha dini. Wale watu wakamkabidhi yule bwana watoto. Watoto wakirudi nyumbani wanamwambia yule mzee yule wa Kiarabu tunakula naye. Yani anakaa nao anakula chakula, yani hawatengi. Ikafikia mahala anamwambia, sisi bwana dini yako tumeipenda, japo sisi tushakuwa watu wazima, hatuwezi tena, lakini hao watoto chukua. Hivi ndivyo Uislamu ulivyoenea huku kwetu ndugu zangu. Niambieni sasa hivi tuna watu sampuli hiyo? Tupo wale watu ambao kila mpita njia anaalikwa futari, futari inakuwa ni nje ya nyumba kibarazani. Tupo.
Kwamba nyie badala ya kuftari ndani, nje ndio mnaweka futari, mnaweka mkeka pale, alafu ishafikia saa 12 mkeka unatandikwa, uji unaletwa, sijui tambi zinaletwa. Yoyote anayepita karibu anakaa, anafutari, anaondoka. Hao watu wapo sasa hivi jamaa? Tupo. Hata wale wakuja kwenye iftari pia hawapo sasa hivi, kwa sababu atakayekuja atakuja mtu ambaye kweli hafai kwenye hiyo iftari vile vile. Kwa hivyo sisi hatupo na wao hawapo vile vile, kwa sababu lau wakija hao watakaokuja, nyie wenyewe siku ya pili hamtotoa iftari kwa namna ilivyokuwa. Lakini nani aliyoharibu? Ni Waislamu sisi ambao hatuna vitendo vya kumfanya jirani akaupenda Uislamu. Ndugu zangu, haya ni masuhulia. Kwa hivyo ni mwaka wa Kiislamu ambao sisi Waislamu tunauelekea sasa hivi, na karibuni insha Allah tutafikia katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao tunajifunza kujitolea zaidi, tunajifunza tadhhiya ya Imam Hussein. Tuelewe kwamba hii hija ina mahusiano makubwa sana na tadhhiya, kujitolea kwa ajili ya dini yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja katika sisi leo hii akitoka hapa hakikisha amefanya jambo dogo la kujitolea, lolote lile, atoe sadaka yoyote, atoe chakula. Na tumesema katika Idi iliyopita hawezi kutoa chochote, atoe hata kile ambacho hakimgharimu, atoe tabasamu na salamu kwa watu, atembelee watu, awaombee dua. Pengine dua yako si makubuli ukijiombea mwenyewe, lakini ukiombea wengine unaombewa wewe na malaika vile vile. Kwa hivyo pengine ukiomba msamaha hutosamehewa, hebu wasamehe wenzako ili na wewe uwe umemshawishi Mungu kukusamehe. Wasamehe wenzako, lakini unajipendekeza na wewe usamehewe tu. Kwa hilo basi wasamehe. Kila mmoja atoke katika sisi hapa aseme katika nafsi yake kwamba amemsamehe aliyemdhulumu. Jamani, huko sikutolea nako, si tadhhiya hiyo? Kuna jambo gumu kama kusema nimemsamehe mtu alionidhulumu, alionitukana, alionidhalilisha, aliochukua mali yangu, aliyemdhulumu mwanangu, amemdhulumu mke wangu, amemdhulumu baba yangu, nimemsamehe, na ukamwombea dua. Hiyo ni tadhhiya vile vile. Hujaweza kuchinja, basi hicho mkichinjo ni zawadi, toa kwa waliokuwa hai waliokudhulumu, na waliokufa wamekudhulumu waombee vile vile, ili Mwenyezi Mungu akuonee huruma na wewe katika yale uliyofanya. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.